Ya Mwanza mjini kusikia yale ambayo nayo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya jana kuanza kampeni hapa Mwanza, leo ni zamu ya Mwanza mjini. Mengi yanazungumzwa, mengi amewaahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini leo anakuja kuambia yapi hasa kwa wananchi wa Mwanza mjini. Ndio maana tuko hapa kufahamu kwamba yapi ambayo wanaambiwa, na moja kwa moja tunawasikia wananchi wana shauku kiasi gani kumsikia Daktari Samia Suluhu Hassan leo. Daktari Samia Suluhu Hassan anafika hapa Nyamagana, anataka kuzungumza na ninyi. Shauku yenu ikoje ukianza kwa kujitambulisha?
Kwanza mimi naitwa Ancred Abu Mpapo Mbai TB. Kwanza tuna shauku ya kusikia vile ambavyo anaweza kutufanyia watu wa Mwanza, alafu na sera zake ambazo hanazo katika ilani ya CCM. Lakini vile vile tunatamani kusikia kama watu wa Mwanza atafanya nini kwa hii miaka mingine mitano ambayo amebaki nayo. Lakini tuna imani naye sababu mama kwa sasa hivi hapa Mwanza amefanya vitu vizuri. Tuna imani kwamba mama atafanya vile ambavyo watu wa Mwanza tunataka.
Unasema amefanya vitu vizuri vingi, vitu gani hivyo ambavyo amefanya wana Mwanza mnakumbuka navyo?
Cha kwanza ni naweza nikasema cha kwanza kabisa tulikuwa tuna usafiri wa kutoka Sengerema kuja hapa ilikuwa ni shida sana. Lakini kuacha tu le daraja, zile feri, sisi tunaita feri, nyewe kule Dar mnaitaga sijui ni aje, sisi tunaita feri. Zimeongezeka na zimekuwa kwa uhakika, japo kwa sawa ni wawekezaji lakini kafanya kwa uhakika. Kwa hiyo hicho tu kwanza. Vingine barabara, sisi mtaani kwetu kulikuwa kuna barabara za lami, lakini kaweka barabara za zege, tunashukuru Mungu.
Sasa naomba ridhaa kwa mara nyingine tena, yapi mnatamani kumwambia hapa sasa?
Kwa sasa hivi wana Mwanza tunachotaka ni vitu vingi atufanyie. Kwanza kabisa mama kama anatuelewa watu wa Mwanza. Mwanza yani ni jiji la pili. Kwa hiyo tunachotaka yani daraja ya kwanza la Mabatini limalizike, alafu pili hii meli ambayo ya Magufuli ianze kutembea.
Peperusha bendera.
Reality. You know what I'm saying?
Peperusha bendera.
Yeah, I say, get out now.
Sasa tusikie na mtu hapa, mzee wangu, shikamoo, heshima yako.
Marahaba kiongozi.
Umeshafika viwanja hivi, unataka kumsikia Daktari Samia Suluhu Hassan, yapi unatamani kumwambia hapa ukianza kwa kujitambulisha?
Kwa jina naitwa Renato Sinyihita. Jambo kubwa ambalo naweza nikamwambia kwa sasa baada ya kupata ridhaa hii ya kuiongoza nchi kwa miaka 5, aongeze ajira kwa watu ambao walikuwa bado hawajapata ajira, ajira kwa vijana. Kitu kingine akamilishe miradi, kwa mfano reli ikamilike, baadhi ya barabara ambazo hazipitiki vizuri akamilishe. Vile vile labda aweke na hii marekebisho ya katiba mpya kwa ajili ya kusawazisha maridhiano hii wanayosema maridhiano kwa ajili ya wananchi.
Okay, sasa pengine yapi ambayo amefanya Mwanza mnamkumbuka nayo mpaka hivi sasa?
Mwanza mambo mengi sana tumeyapata kwa hapa Mwanza. Kwa mfano tunalo daraja ambalo ni la kisasa kabisa zuri, barabara zinapitika ziko vizuri, ongezeko la madarasa mengi, ajira kwa watumishi, kwa mfano walimu tumepata. Kwa maana hiyo kwamba nchi yetu inakwenda vizuri.
Okay. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana kiongozi.
Sawa, niko pia na legendari mmoja hapa. Legendari, mambo vipi?
Salama kabisa sasa.
Kwa kwanza kujitambulisha, tayari umetinga uzi wako wa Samia hapo uko hapa. Nini ambacho kimekusukuma kuja hapa?
Mimi kilichonivutia hapa ni kwamba tuna rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunampenda kweli kweli yani. Kwa hiyo tumekuja kusikiliza sera zake na pia ni kwamba Oktoba tunatiki kweli kweli.
Oktoba mnatiki, pengine yapi ambayo amewafanya mkaamua kutiki Oktoba?
Ni maendeleo makubwa ambayo amefanya kwa hapa.
Umeshafika viwanja hivi, unataka kumsikia Daktari Samia Suluhu Hassan, yapi unatamani kumwambia hapa ukianza kwa kujitambulisha?
Kwa jina naitwa Renato Sinyihita. Jambo kubwa ambalo naweza nikamwambia kwa sasa baada ya kupata ridhaa hii ya kuiongoza nchi kwa miaka 5, aongeze ajira kwa watu ambao walikuwa bado hawajapata ajira, ajira kwa vijana. Kitu kingine akamilishe miradi, kwa mfano reli ikamilike, baadhi ya barabara ambazo hazipitiki vizuri akamilishe.
Hapa legendari, mambo vipi?
Salama kabisa sasa.
Kwa kwanza kujitambulisha, tayari umetinga uzi wako wa Samia hapo uko hapa. Nini ambacho kimekusukuma kuja hapa?
Mimi kilichonivutia hapa ni kwamba tuna rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunampenda kweli kweli yani. Kwa hiyo tumekuja kusikiliza sera zake na pia ni kwamba Oktoba tunatiki kweli kweli.
Kweli kwa maendeleo kwa awamu iliyopita ni kupata shule nyingi. Shule 4 na shule za msingi karibia 8. Ni shule nyingi kwa kweli.
Amenigusa kwa kujenga madarasa ya shule za msingi na za sekondari, kwa kujenga zahanati, kwa kujenga vituo vya afya.
Elimu, amejenga madarasa, akatoa ajira za kutosha, sekta ya afya vile vile, miundo mbinu ipo ya kutosha. Sasa hivi tunajivunia SGR na Suni, naamini Mwanza itafika na sisi tutasafiri kwa urahisi.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Umesikia yale ambayo yanazungumzwa na wananchi wa Mwanza, shauku yao, matamanio yao kwenye yale ambayo wanatamani Daktari Samia Suluhu afanye kwa miaka mingine mitano ikiwa atapata ridhaa Oktoba 29 ya kuongoza nchi kwa miaka mitano inayokuja. Bado tuko Mwanza. Leo Daktari Samia anahitimisha kampeni mkoani Mwanza. Tutakwambia mengi zaidi kuhusiana na ziara ama kampeni, mikutano ya kampeni ya Daktari Samia Suluhu Hassan.